Wa in daqa alayka rizqu lyaumi fasbir ila ghadin asa nakabatu ddahri anka tazulu wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin idha ma rihu malat mala haythu tamilu wama akthara alikhwana hina ta'udduhum walakinnahum inda an-naibati qalilu. Imam Shafi anasema izuie nafsi yako, suni nafsi, wahmilha ala ma yazinuha, tena ichukue nafsi ifanye vitu ambavyo vitaitukuza, ilazimishe kufanya mambo makarim, aqimi salah, zaka, siyam Ramadhan, khair, jiepushe na maasi. Ihmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu, kila kauli itakuwa nzuri kwako. Wala turiyanna an-nafs wala turiyanna an-nasa illa tajammulan, usiwaonyeshe watu isipokuwa mazuri, usiwafanyie watu isipokuwa mazuri. Tajammulan nabat bika wa in jafaka khalilu, hata kama wengine watakukosea wewe wafanyie mazuri, wao wanakufanyia mabaya wewe watendee mazuri, wao wanakusema wewe waseme vizuri, wewe watekelezee kila kilichokuwa kizuri katika hii dunia. Anasema wa in jafaka khalil, hata kama ni rafiki yako wa karibu amekukata, we muunge. Kisha anasemaje? Anasema wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin, hakuna kheri kwa mtu mwenye kupenda lakini ni kigeugeu mapenzi yake, kama vile kinyonga. Sasa hivi anakuwa hivi, manake ukimpa ndo anakupenda, ukimnyima anakuchukia, ukifanyaje inakuwa yatahawalu kalhirba. Kisha anauliza mwisho wa beti, Imam Shafi anasema marafiki ni wengi sana ukiwahesabu, huyu rafiki yangu, yule rafiki yangu, lakini anasema wakati wa shida wanajichuja, lakinnahum inda naibati qalilu, wakati wa matatizo unapata wawili watatu, maalfu wote wanasema mi rafiki yako, lakini sio kwa hayo, anakukimbia. Naam, zauji idha dakhala fahid, mume wangu jamani, wenzako nasikiliza, hey, akiingia ni kama mfano wa chui, mpole, ni mpole kwa na chui ana sifa hizi, alhaya, kwanza ana sifa ya haya chui, walin ana sifa ya upole, wanaumu kathira, na anapenda kulala sana. Kwa hiyo alisema mume wangu akija mpole na akilala huyo haamki, anapenda sana kulala. Anasema lakini idha kharaja asid, akitoka huko nje kama simba, fahida, alafu hapa asida, mkali kama simba. Sasa lakini ukali wake huko huko nje nje, atakapoingia hapa ndani hana ukali tena. Ukali wake wapi? Akiwa nje. Na hizi ni tabia nzuri, alikuwa anamsifu mumewe kwa tabia nzuri anazozipenda na ukarimu. Mpole nyumbani kwake, mpole na watoto wake, mpole na familia yake, hayiyun maa ailati, tena mwingi wa haya. Haya ndugu zangu ni tabia njema. Qur'ani iliposifu mambo ya haya ilimsifu mwanamke katika sura, katika Qur'ani Allah anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Kwa hiyo haya ni katika akhlaq, fadila karima. Tena idha kharaja asid, kukiwa na vita, akiwa na watu huko, ukali wake wote kama simba, lakini huko huko akija hapa amepoa. Maana mkarimu na watu wake, hawi mkali nyumbani kwake kama simba. Mke anapata nafasi ya kumhawir, kumnakish, yani kuzungumza naye, kumuuliza, kumjadili, kumkosoa kwa njia ya kheri. Naam, kwa njia ya kheri. Sisi wanaume tunaona uume wetu, yani ujana dume wetu, naam, tunaona kwamba ni kwa sababu ujana dume tuliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mwanamke hayuko sawa kwa njia yoyote, hata katika mazungumzo. Mwanamke hatakuwa sawa yoyote, hata katika idea, hawezi kukupa mawazo yoyote. Tunakosea. Kuna wanawake wengine wana akili kuliko wanaume.
Naam, hata mmoja aliulizwa, ulifikafikaje hapa? Akasema alfadlu kullu alfadli yaudu ila zawjati, fadla zote baada ya Allah taban zinarudi kwa mke wangu. Yani mimi nilifikafika hapa kwa msaada wake. Pita hapa, fanya hivi, usifanye hivi. Wanawake ndio waongozi. Naam, waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mtu alofaulu kuna mwanamke. Na ukiona mfano huu ukiutabiki kwa Mtume Muhammad utauona, kwa sababu Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha ndio mamba ya success kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, anasema Bibi Aisha, nilipokuwa namuonea wivu akimtajataja Khadija, nikamwambia Muhammad, Mungu amekupa mtoto mzuri kama mimi, Aisha bikra. Tena Khadija ulimuoa akiwa mzee miaka 40. Tena Thaib ameshaolewa na wanaume wengine wawili. Tena ameshakuwa midomo yake pia meno hamna tena. Yani ni wivu tu wa kina mama huo. Haikuwa kwamba kweli eti Bi Khadija alikuwa hana meno, sio sahihi. Lakini nasema humru shafatain ni wivu, na Mtume alimvumilia kwa wivu wake, alivumilia. Akasema Mungu amekubadilishia msichana mwingine mrembo kama mimi, tena wewe una nafasi ya kumtaja taja Khadija. Mtume alisemaje? Wallahi hajanibadilishia Mungu mzuri zaidi ya Khadija. Kisha akahesabu mambo yake, anasema laqad a'tatni ma laha yawma haramani nnas, laqad amanat bi yawma kafarani nnas, laqad a'tani Allahu minha auladan. Khadija, wakati siku watu waliponikata yeye aliniunga, watu waliponikataa yeye alinikubali, watu waliponinyima hela zao yeye alinipa za kwake, watu walipokuwa wananikufuru yeye aliniamini. Khadija amenipa watoto, nimepata watoto mimi kutoka kwake wote sita, mmoja tu amezaliwa na Maria al-Qibtiyya, wote wamepata kwa Khadija bintu Khuwailid, na aliishi naye maisha ambayo ni maisha mazuri, Mtume mwenyewe akisifu haya. Na sio kwamba alikuwa ameshakufa hapo anamzungumzia habari hizo, ameshakufa zamani. Hata Mtume alipokwenda zake Makka kurudi tena, yani Makka, alifukuzwa Makka akaenda Madina, akarudi tena Makka wakati wa Fath. Siku ya Fath kila mtu anarudi nyumbani, maana ukirudi nyumbani unajua nyumba yangu iko hapa, nyumba yangu iko hapa, nyumba yangu iko hapa, mtu anarudi kwake. Lakini waliondoka vibaya vibaya, nyumba zao zikachukuliwa. Atarudi wapi? Hakuna mali, hakuna maalim, kila kitu wamechukua watu. Watu waliporudi majumbani kwao wanajua Mtume atarudi, lakini nyumba yake ilikuwa hapa, hakuna tena, makafiri wamechukua kila kitu. Atashukia wapi Mtume? Wakamuuliza, ya Rasulullah, aina tanzil, unashuka wapi? Utashukia nyumba gani? Utalala wapi? Mtume aliwaambia, idribu li khaymata amama qabri Khadija, nijengeni hema mbele ya kaburi ya Khadija. Mpaka amekufa Khadija bado anamtaja Rasulullah, kwa sababu alikuwa almar'atu salihah. Mpaka amekufa anasema yuko mbele ya kaburi yake, anairudisha nyuma CD au kaseti ya maisha yake, anapata kuona Aishatan radhiyatan la tasma'u fiha laghiya. Huyo ni Khadija, na hayo ndio maisha ya mke na mume. Kwa ajili hiyo basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anapewa hizi hadithi na haya mambo ili iwe ni mafundisho kwetu sisi. Zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Jambo la tatu, sifa nyingine ya tatu aliyokuwa nayo huyu, haulizi alichoahidi, yani haulizi alichoacha, haulizi pesa alizoacha, umetumia kiasi gani, imebaki kiasi gani. Yani kuonyesha kwamba ni mkarimu. Akinipa pesa mume wangu anambia keep change, ndio mkarimu, la yasalu amma ahid. Kwa nini nasema naam? Kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wakienda markiti, hata wale samaki anawahesabu 1 2 3, 4, 5, 6. Unaenda kupika, wale wako apungue mmoja hapo. Wewe maluni, mbona uendi kupika mwenyewe basi? Nampa mtu challenge moja tu, angalau leo aende nyumbani ampe ruhusa mke wake, amwambie mke wake nenda nyumbani kapumzike kidogo, wiki moja nakupa, niachie mimi nikae peke yangu na watoto niachie mimi, iwe mimi ndo nawakogesha, nafua nguo zao, nafanyaje, we nenda kapumzike, mke wangu kapumzike. Alafu utizame zile shida unazozipata pale. Mtoto huyu kenda chooni anakuambia baba njoni nawishe, huyu mwingine kafanyaje, huyu mwingine kafanyaje, kufua uwafulie wewe, kupika uwapikie wewe. Haifiki wiki, siku moja tutamwambia rudi, nimetubu. Lakini anafanya haya yote kwa mapenzi na humthamini. Hakuna thamani, hakuna thamani. Basi wanaume wengine wanahesabu kitoweo, bali wengine hukata kata vipande vya nyama akahesabu ndani ya sufuria, anambia ole wako kipungue kimoja hapo. Na akija kabla ya kula anahesabu kwanza, angalie kwa hakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Anavimba mashavu kama kuna mgeni kwa sababu ya uroho. Allahu akbar. Ndio tabia za baadhi ya watu. Naam, dunia hii wapo watu aina mbalimbali kama madini. Basi huyu binti, huyu bibi anasema mume wangu haulizi, akiniachia kwa ukarimu wake haulizi, mbona juzi nilikupa pesa kadhaa, umetumia vipi? Nataka kila single penny ambalo lilitumia pale nipate kujua shilingi moja imetumika tumika vipi, imeendaenda vipi. Yani ni dalili ya ukarimu wake. La yasal, la yasal amma ahid, haulizi kilichobaki. Na nikimwambia nakuwa mpole kwangu. Ni moja katika akhlaq nzuri, isipokuwa isiwe na ifrat. Maana kullu shay'in idha inqalaba ala haddihi inqalaba ala dhiddi. Kullu shay'in idha balagha ala haddi, kila kitu kikifika mahala pake kikichupa mipaka, tajawaza alhaddi, yani kila kitu kikichupa mipaka inqalaba ala dhiddi, huwa kinakuwa sasa ni sumu. Too much of something is poisonous. Kitu kikizidi sana, usiwe manake nini sana kiasi hicho, lakini pia usiwe bakhili sana kiasi hicho. Na Mtume SAW salam alishtakiwa siku moja na mwanamke fulani, mkewe Abu Sufyan. Abu Sufyan katika watu maarufu kwa ubakhili kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Sasa mkewe alikuja kushtaki, akamwambia ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini min malihi ma yakfini. Ya Rasulullah, huyu sahibi yako Abu Sufyan huyu ni mtu bakhili, hanipi kinachonitosha katika mali, angalau nikatumia nyumbani pale pale nyumbani tu, masarifu ya nyumbani, basi hanigawii kinachotosha. Tizama hiyo. Na hawa walikuwepo wakati huo katika karnu dhahabi, walikuwepo na mtume huko. Mtume alitoa solution gani? Akamwambia yule mwanamke, kama hali yake ni hiyo, khudhi ma yakfiki anti wa waladiki, ukiziona mahala popote katika joho lake, koti lake, chukua zitakazokutosha we na watoto wako. Maadamu ye hakupi, chukua. Lakini katumia neno gani? Bil ma'ruf, chukua kwa wema. Maana mume anamwachia mkewe leo shilingi 1500, anambia nikija nikute futari hapo. Sasa yeye atasarifu vipi apike? Sasa mke akizunguka zunguka, akiona koti limewekwa pale, akitizama ndani kuna 2000 nyingine, azichukue azitumie kwa watoto wake. Na hii sio green light ya kuibiana huko. Wasiseme kwamba he, kumbe mtume alisema hivi, sasa ikawa mtu anafanya fujo. Hapana, haya ni masala hasa kwa watu hasa. Sio kila mwanamume bakhili nyumbani kwake, bali wanawake wengine hawatosheki. Naam, wanapewa kinachotosha, lakini hana kabisa roho ya kukinai, anataka zaidi na zaidi. Huyu akiiba au akichukua kitu kutoka mumewe na hakuomba ruksa na amepewa kinachotosha, itakuwa sio lengo hilo la hadithi. Hadithi Bwana Mtume sala salam alimhurumia mwanamke ambaye hapewi kweli na watoto wake kinachotosha, akampa ruksa, akamwambia chukua, lakini chukua bil ma'ruf, Mahala hapa unaona hapa itatosha 10,000, chukua 10,000 tu, usiongeze. Hapa itatosha 5,000, chukua ile ile, bil maaruf, ndo maana yake hiyo, isichupe mpaka. Angalia dini yetu ilivyokuwa safi. Na akifanya vile bila ya ruksa yake haambiwi kwamba ameiba, wala hatuambiwi kwamba amepata dhambi, kwa sababu ile ni haki yake na watoto pale nyumbani. Naam. Mwingine akasema zauji al-ashannaqu in antiq utallaqu wa in asmut uallaqu. Naye akatumia lugha ya kimashairi ya nathr. Angalia hizi qawafi, herufi za mwisho mwisho zinakwenda kimizani. Zauji al-ashannaqu, yani mume wangu. Ashannaq wanasema ni mtu alokuwa amechupa katika urefu wake. Kuna urefu wa kawaida, kuna urefu wa ziada, na kuna ufupi wa kawaida, na kuna ufupi ziada. Sasa anamsifu, anatoa wasfu wa mumewe kwamba ni mrefu kupindukia. Zauji al-ashannaq. Tena ashannaq na imeandamana na akhlaqi zake sio nzuri, mbaya wa tabia. Ashannaq anasema in antiq laqu, nikiyazungumza haya ninayoyazungumza, atakayesikia huko nitatwangwa talaka, atanitwanga talaka. Nao akisikia nazungumza mahala popote, na akisikia kwamba habari hizi nimesema, utallaq, nitapigwa talaka. Wa in askut uallaq, na hata nikinyamaza sisemi kitu, basi nitakuwa muallaq, yani nitatelekezwa. Muallaq ni yule ambaye ananing'inia, hayuko mbinguni wala hayuko ardhini. Sasa ukisikia mwanamke muallaq ni yule aliyotelekezwa, la hiya mutazawija wala hiya mutallaqa, kuolewa hajui kama ana mume wala kuachwa hajapewa talaka. Wapo wanawake aina hiyo. Na kwa sababu gani? Mume kumtaka yule mke hamtaki, na kumwacha akachukuliwe na wengine pia hataki, ndio anakuwa nani? Muallaq. La hiya mutallaqa wala hiya mutazawija, kuolewa hajaolewa na kuachwa hajaachwa. Maana yake ulama ulfiqh wanasema la yuriduha wala yuridu rahmatallahi tanzilu alaiha, yeye hamtaki na hataki rehema ya Mungu imshukie. Wapo watu aina hiyo. Sasa nasema zauji la ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu, mume wangu mimi ni ashannaq, tabia chafu mwenyewe, mandhari yake ni mtu ananitishia, alafu nikisema ataniacha, na nikikaa kimya ndo nimetelekezwa. Kama tupo tuliokuwa na akhlaq kama hizo tuache. Wa mwisho watatu, nasema tunachukua watatu tu, wengine tukipata fursa tutawaeleza siku nyingine walivyokuwa wanaelezea. Wa mwisho yeye wa 11, huyu ndo wa mwisho kabisa, alizungumza akasema, zauji Abu Zar, mume wangu anaitwa Abu Zar. Wa Abu Zar, kuna nini kwa Abu Zar? Sifa zake ni zipi? Ni nani huyu Abu Zar? Anasema anasa bihulli udhunayya, Abu Zar huyo mume wangu alivyonipamba masikio mnavyoniona yamepambika, hii ni kazi yake yeye. Mwili wangu mnavyouona, mapambo yote miguuni na mikono na nywele zangu na mavazi yangu, yupo aliyenipamba. Aliyenipamba ni mume wangu. Anasa bihuliyi udhunayya, kisha sema wamalaa adudi wamalaa bishahmi adudayya, hivi mnavyoniona nimejaa nimejaza, ni kwa sababu yeye ananinunulia vinono vinono, mimi nakula mataba, kila kilichokuwa kizuri ni kazi yake yeye. Ya salam, anawaeleza wenzake mambo yalokuwa ghali mume anavyomfanyia mke wake. Na mimi nakuomba ndugu zangu Waislamu, Kitu ghali kuliko vyote katika maisha yako baada ya Allah na mtume na wazazi wako, mke wako ana hisa kubwa sana. Inasikitisha kuona kwamba mke anapata shida, tabu, lakini mtu ana hawara, anafaidi maisha ya mume yule. Hawara yule ana kila facility anazohitaji mke, lakini hakupewa, amepewa mwanamke yule. Hata wakati wa Ramadhani, hata wakati wa sikukuu, hata wakati wa kheri zote anamiminiwa yeye. Yule mama watoto wako anakaa na tabu na shida, anapata maumivu. Hiyo sio haki. Almar'atu qilada, ulama wanasema mwanamke ni mkufu, ni kidani. Mmoja wenu atafute kidani kizuri cha kuvaa. Haina maana kwamba wanaume wanavaa vidani. Hii ni tashbih kuonyesha ni kiungo muhimu sana, kinakupamba wewe, kinakufanya unakuwa mzuri. Basi tafuta kilichokuwa kizuri katika wanawake na katika wanaume vile vile. Basi anasema zauji Abu Zar, mume wangu anaitwa Abu Zar. Wama Abu Zar, kuna nini kwa Abu Zar? Sifa gani? Anasema anasa bihuliya bihuliyi, masikio yangu ameyapamba, mikono imepambwa, miguu imepambwa, mwili wangu nimejaa, nakula vizuri, nastarehe vizuri. Malaa adudayya bishahmi au malaa bishahmi adudayya. Kisha akamalizia akaendelea, anasema wabajjahani fabajihat nafsi. Wabajjahani, yani wametumia lugha nzito, hata mandhari yenyewe ya lugha hizo ni zile lugha za kizamani zilizokuwa zina ufasaha mkubwa. So wabajjahani, akanifurahisha, akikusudia kwamba furaha zinaenea pale nyumbani wakati wote. Furaha ni kitu muhimu, hili nalikariri, furaha pale nyumbani ni kitu muhimu. Vijana waliooa juzi jana, mwezi uliopita, Shaaban, Rajab, kulikuwa na harusi nyingi sana. Niwaambie kitu kimoja, huyu mke kwao alikuwa anakula, huyu mke kwao alikuwa anakunywa, huyu mke kwao babake alikuwa anamvisha, alikuwa anapata anwaa min alalbisa, na pengine alikuwa anakula vizuri kuliko chakula unachomnunulia wewe, na pengine alikuwa anavaa vizuri kuliko nguo unazomnunulia sasa wewe, na pengine alikuwa na mahala pazuri pa kulala kuliko wewe ulipomweka. Wanawake wengine hivyo. Sasa alikuja kwako kwa sababu ya kutafuta kitu kingine, sio mlo mwingi, sio kwa sababu unamvisha. Wengine huwa unasimulia, wewe nini, wewe nimekutoa kwenu umekonda, sasa hivi umenenepa, unakula bure tu hapa, kaa kimya. Chakula alikuwa anakula huyu kwao, kuna mambo mengine anakosa, anatakiwa umpe. Kuna mambo ya ziada, na hayo mambo ni hanani na atf na surur na furaha na utulivu. Furaha peke yake, sio mlo. Kwani huyu ana shida gani huyu mwanamke huyu? Hebu niambieni, we unalala na njaa hapa siku moja? Ipo siku we umekosa mimi kukuvisha na kununulia nguo aina mbalimbali zilizokuwa ghali. Hivi sio vitu vya kuwa wewe unajidai, unajionyesha kwamba unafanya kila kitu. Huyu kuna mambo mengine anahitaji furaha na utulivu. Ndio huyu mama huyu anasema zauji Abu Zar. Wama Abu Zar anasa bi udhunayya, anasa bihuliyi udhunayya, masikio yangu ameyapamba, mwili mzima nimepambika. Wa malaa bishahmi adudayya, amejaza furaha ya mlo, chakula na shiba na kula kila aina. Lakini vile vile wabajahani fabajihat nafsi ilayya, akanifurahisha mpaka yeye akawa kwangu mimi ni adhim, ni hero kwangu mimi, manake hasahauliki abadan. Hili la furaha linamfanya mwanamke anakuwa hana mafar, hana mafar, kwa sababu umeteka akili yake, umeteka mawazo yake, umeteka maisha yake, na furaha yake imekuwa kubwa, limeshinda kila kitu ambacho unampa. Na mimi nakwambia, mpe mwanamke kila starehe anazo, mpe majumba, mpe magari, mpe nini, hata mnunulie helikopta, lakini kama humpi furaha, Apate utulivu, bado mtakuwa hamna maisha mazuri. Nakumbuka siku nyingine walikuwa wanaonyesha documentary Al Jazeera ya mwanamke tajiri kuliko wote, kitaja baadhi ya matajiri waliomiliki. Yupo mwanamke mwingine alikuwa yeye ndo anachagua wachumba wa kumuoa, anamtizama sema yule anioe mie, alafu anaenda anamtongoza yeye, anamwambia nioe, nitakupa thamani kitu kadha kadha. Akataja mmoja katika wachumba wake akamnunulia ndege ya kwake binafsi, ndege moja tu. Sisi tunakata ticket ndo tunasafiri, yule alikuwa ndege yake ya kusafiri anakotaka, amenunuliwa na mchumba wake. Kisha anamwambia, anampa open check. Akikupa open check maana yake anakupa karatasi ya check, alafu we unaandika arqamu unazozitaka wewe katika check ile, utatoa pesa unazozitaka. Yani ni mwanamke tajiri, lakini akiolewa na yule baadaye anakuta ile furaha aliyokuwa anaitafuta haipati. Zile zile pesa alizompa, anaona yule anaenda kuhonga wanawake wengine, yeye anamwacha nyumbani. Sasa kaona mimi nifanye nini mpaka nitulie? Huyu kama shida ni pesa, si nimempa? Mbona hatulii huyu, anatafuta wanawake wengine wa nini? Mimi si nipo. Kumbe utulivu haununuliwi kwa pesa wala haununuliwi kwa material yoyote, ni atfi na hanani iko katika moyo inatoka. Basi utaona mtu anakonda, mtu anakuwa hana furaha. Ukiniambia ana shida gani huyu? Mbona mkewe ni tajiri au mumewe ni tajiri au amemiliki kile kitu, dhiki iko wapi? Inatoka wapi? Dhiki inatoka kwamba hakuna maneno mazuri, hakuna furaha, hakuna saada, hakuna ndani yake itminan. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, mpate kutulia, utulivu patikana. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa ukitaka upate sifa nzuri, utulivu vizuri, nyumba yako itulie, wewe kuwa hivyo nyumbani. Mara nyingi tunakuwa wazuri wanaume kabla ya kuoa. Ukienda kuposa unakwenda na gari kubwa, hata kama huna gari unaazima, huonekani kwamba una gari. Na hata kama hupendi watoto, ukifika pale nyumbani kwa mchumba wako unaanza kucheza cheza na vitoto. Utaona mtu anajichekesha chekesha na watoto lakini haonekani kwamba bwana anapenda watoto. Kumbe ikitoka pale ndo bye bye, hakuna tena, tabasamu zinapotea na mapenzi yote ya kupenda watoto yanapotea. Allahu akbar! Kumbe unakuwa una act, sio kweli, sio tabia yako. Ukienda siku hiyo unapeleka zawadi aina tena, una romantic words unazipeleka, maneno mazuri mazuri ya gharam na hubu, unakuwa maanake huyu maneno yake haya yalivyokuwa ghali kama hivi, huyu mtu mwingine huyu. Ukishamuoa kila kitu kimekufa. Alafu yale maneno mazuri yote ulikuwa ukiniambia, mbona uniambie siku hizi? Kaambia kaa huko, mambo yako yashakwisha. Sasa mbona ulikuwa ukinitoa out unanipeleka huko? Ndo anasema mapenzi ni kaburi, ndoa ni kaburi la mapenzi. Kuna watu wanasema hivi, annikahu au zawaju qabru lhub. Kwa mantiki hiyo, ndoa ni kaburi la mapenzi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya ndoa mapenzi yalikuwa moto moto, ilikuwa moto moto. Na anasema iko bwana, baada ya kuoa alimchukua mke wake shahrul asal, honeymoon. Akafika mahali akachukia hoteli kubwa, mkewe akajikwaa. Alipojikwaa akamdaka kabla hajaanguka chini, haraka haraka tena, huku anatabasamu akimwambia aanaki rahman rahim, pole mke wangu, Rahman Rahim awe ni mwenye kukukinga kila mara. Huku anambusubusu, huku anamwambia pole pole, alafu anamchukua anampeleka chumbani kwao. Ikapita mwaka baadaye harusi, mke akamwambia mbona unichukui tena nje unipeleke honeymoon? Kwa sababu mambo yake yule ameshakwisha, hakuna tena na kutoka na miwani nyeusi ukaona hangi hangi kule mitaani na yeye sasa hivi hana fursa, hata akitaka kutoka anambia wewe hutoki, wendi popote, wewe kazi yako jikoni tu, mambo yako yamekwisha, khalas. Abada, inatakiwa iwe linadumu. Ndio kwa mantiki hiyo kweli Ndoa inakuwa kaburi la mapenzi, lakini kwa sisi Waislamu ndoa ndio inakuwa taji la mapenzi. Ukikaa nyumbani, kaa naye vizuri. Ukitoka ukirudi, rudi na zawadi japo kidogo. Na zawadi ni ibara ya kitu chochote kinachofurahisha, hata pipi. Nunua pipi tutia mfukoni, ukifika mwambie mke wangu zawadi yako hii. Wallahi kama huna pipi, tafuta bustani lolote lilo karibu nawe, kata maua kidogo, tia mfukoni, kamwambie mke wangu nimekuletea zawadi. Hivi ni vitu vidogo, lakini wazungu ni washirikina wengine, lakini wana maneno ya hekima wengine, na wamechukua kutoka kwetu. Wanasema a little change can change a lot. Kitu kidogo kinaweza kubadilisha mambo mengi makubwa makubwa. Solution yake hii utaona baadaye namna nyumba yako itakavyobadilika. Hata akienda kama anaenda kazini, mpigie simu mara nyingine, muulize hali yako vipi? Hali yangu nzuri. Haya, nami nakusubiri. Mara nyingi kilima cha mapenzi, nakupenda mke wangu, mimi nakupenda. Usione haya kusema hivyo, kwa sababu yule ni halali yako. Utamwambia nani zaidi yake? Hakuna, mwambie yeye. Tena anasema katika sunna ni kumbadilisha jina la kheri, yani kulikata jina au kulitaja jina kwa njia ya upendo. Bibi Aisha alimsikia Mtume akimwita akamwambia ya Aish, hakusema ya Aisha, ya Aish. Mtume akaitikia, akaona furaha katika moyo, akamwambia inna Jibrila yuqri'uki salam, Jibril anakusalimia. Maana Jibril alikuwa anakuja kwa Mtume. Sasa Jibril kamsalimia Bibi Aisha. Allahu akbar. Bibi Aisha akamwambia wa ala Jibril assalam innaka tara ma la ara ya Rasulullah, mpe salamu na yeye kwa sababu wewe unaona mambo ambayo mimi sioni. Ya Aish, na wewe mke wako mkate jina, lakini kwa njia ya upendo, mwite majina mazuri mazuri. Alafu anasema pia huwe na tabia ya kufanya naye maskhara, mizaha. Mizaha tukisema hivyo ina maana kwa kadri ya haja. A'ti al-kalama min al-mizh biqadri ma tu'ti at-ta'ama min al-milh, tia mzaha katika maneno kwa kadri ya unavotia chumvi katika chakula. Naam, chumvi ukitia kwenye chakula ikiwa nyingi inakuwaje? Hakiliki chakula, lakini ikiwa kidogo kinakwenda sambamba. Na mizaha vile vile kidogo kidogo, mizaha ya kheri, sio ile mmoja alimwambia mke wake, mke wangu akiingia hapa jambazi, maanake mkeo alikuwa mnene, akasema mke wangu akiingia jambazi ukimkalia wallahi anakufa. Mkewe akanuna mpaka mwisho ikabidi talaka, maana unaniona mimi ndo maanake. Sallu ala nabi. Anasema mke wangu akiingia haramia, lau jalasta alaiha ikhtanaq, ukikaa juu yake anasafoketi anakufa. Maanake wewe ndo silaha ya kuua wezi hapa nyumbani. Hii sio mzaha mzuri. Mpaka mwisho inafika mahali inabidi wanaachana, lakini mizaha iwe mizuri nyumbani, vitu kama hivyo. Anasema zauji Abu Zar. Wama Abu Zar? Abu Zar ana nini? Amenipamba, amenilisha, amenivisha, amenistarehesha, amenipa furaha. Lakini anasemaje huyu mwanamke? Akaendelea kusifu mpaka akamsifu mkwa wake, yani mkwewe, mama wa mumewe, akisema Ummu Abi Zar. Akamsifu na yeye namna anavyokaa naye vizuri, kuonesha huyu mwanamke alikuwa anampenda sana mumewe. Kisha akamsifu na binti wa Abu Zar, bintu Abi Zar, akamsifu mpaka na medi, mfanyakazi, jariyatu Abi Zar, kwamba ni mwaminifu, hatoi siri. Maana kuna wafanyakazi wengine likitokea jambo nyumbani lisubiri marikiti, ukiuliza nani aliwapeleka haya, kumbe mfanyakazi wako wa nyumbani. Wana hatari. Sasa mpaka kuanzia mume, mama mkwe, mpaka binti, mpaka mfanyakazi wa Abu Zar, huyu mama anamsifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohadithiwa hii hadithi.